Kuna binti yule alikuwa Dar es Salaam, yuko wapi? Alikuwa amekaa. Yuko wapi? Ndio yuko chini. Oh, Mungu wangu. Huyu binti anamtafuta Mungu sana. Lakini laana ya kwao ilikuwa ino halali. Baba yake na mama yake wote walitumikia kuzimu. Yaani ni kama wana halali, maagano ya nyuma huko. Wanasema huyu ni wa kwetu 100%. Na huyu binti sasa kuna majini 7 ambayo amekamatwa hawezi kutoka. Na wachungaji wengi wamemwombea. Na ukimwombea akikaa hapo kidogo faraka inatokea, wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Kisasi. Ametengenezwa kitu kibaya sana. Yeye mwenyewe anatamani atoke. Na kanamtafuta Mungu sana. Nimesikia kametoka Dar es Salaam, sijui Kinyerezi. Amesafiri na mafuso usiku, kafika asubuhi. Alafu akaja. Wiki iliyopita nasikia kalikuja Jumamosi. Sio mwenyeji Arusha. Amekaa kwenye basi anasema mimi natafuta kanisa la Vuka Yordani. Kwa sababu naliangalia kwenye mitandao, naliangalia kwenye TV. Yule mtu akamwambia basi mimi nitakupeleka maana nalijua hilo kanisa. Sasa sina mwenyeji, sina na hela, nina nauli ya kurudi. Nasikia yule mtu akamwambia basi kama una hivyo wewe binti utaenda kulala kwangu, kesho nitakupeleka Jumapili. Jumapili yule mtu nafikiri amepigwa na zile roho, akapata dharura ya kuondoka, akamwacha nyumbani. Anakuja Jumatatu anaambiwa sisi hatuna huduma hapa Jumatatu. Inabidi hana mgeni, hana nini, na nauli hiyo hiyo, akarudi Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam, bahati wakati anarudi akaulizia kanisa letu lililoko Dar es Salaam, akapata namba ya mchungaji aliyeko Dar es Salaam. Ndio akaenda kuonana naye. Ndio yule mchungaji akaongea na viongozi hapa, akasafiri tena kakaja. Angalia kanavyopiga ritu, kanamtaka Mungu na anakaa kwa pastor. Lakini wameomba mpaka wamwambia basi sisi kitu hatutaki, maana watuletea shida. Unaona, laana yenye halali mbaya inatesa watoto wa watu. Baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, lakini sisi tunavuna maovu yao. Kitu kibaya. Na Mungu ananiambia nitamwombea rehema. Nitamwombea rehema leo. Hata kama ataondoka nitaendelea kumwombea rehema na kesho na kesho kutwa Mungu atamfungua kabisa kabisa. Baba, katika jina la Yesu, tazame binti huyu na mateso anayopita na laana ikiwa no halali, roho ya kuzimu iliyokamata wazazi wake. Naomba rehema. Natubu kwa ajili ya kizazi alichotoka. Natubu kwa ajili ya binti ambaye hata hajui historia hiyo wazazi, lakini anavuna maovu yao. Yesu, unanisikia, naomba unirehemu. Mrehemu binti huyu Mungu. Angalia mateso anayopata na gharama alitaka kukutafuta wewe. Ninaomba kutoka sasa, kuwa siku zote umenisikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwatamie Bwana. Natubu kwa ajili ya kizazi alikotoka. Natubu na zile roho zinazomtumikisha, roho zinazomtumikisha za ukahaba, roho za mapepo, roho za uchawi, roho za kugonganisha, roho za laana, roho za visasi. Kutoka sasa nimetubu na kuomba rehema. Mwachilieni binti huyu kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Get out the mighty name of Jesus Christ. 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 Get out. Rudi kuzimu. Msimkamate huyu tena milele. Sema amina. Kwa rehema za milele. Jesus. Amen. Nuka binti yako. Nuka. Naona mateso haya ni kitu kibaya sana. Sasa kuna watu wangapi unaombewa, kumbe kuna vitu vyenye halali.
Zile roho likotoka zina uhalali. Zimetenganishwa lini? Watu wanateseka. Sio kwamba wampendi Mungu, wanampenda Mungu sana. Umetokea Dar es Salaam maeneo gani? Tabata. Umekuja lini hapa?
Nimekuja jana, nimefika leo.
Jana, na umefika leo.
Alinipa nauli mchungaji na hela ya chakula.
Oh. Mchungaji alimpa nauli na hela ya chakula. Wachungaji wachache sana wenye neema hiyo, wakitafuta mtu afanikiwe. Na kiongozi wangu anaambia tayari ameshatumiwa hiyo hela. Umekuwa ukiteswa na hiyo roho muda mrefu.
Miaka 23 sasa.
Miaka 20 na ngapi? Usilie, usilie mama. Unateswa na nini? Na nini hasa? Ulikuwa unateswa na nini? Maana Mungu amekufungua.
Nilikuwa nateswa na roho ya uzinzi.
Roho ya uzinzi.
Ndio.
Unateswaje na roho ya uzinzi? Unatoka kwenda kufanya uchafu kule na vijana?
Ilikuwa inanivaa. Hata toka nikiwa kidato, toka nikiwa tu primary imekuwa ikinitesa, lakini nilipofika sekondari ndio ikaongeza makali sana.
Ndio. Kaongeza makali. Unakuwa na majini ya kufanya uharibifu huo, ama unatoka nje unakutana na vijana?
Yananijia kwenye ndoto, saa nyingine hali inakuja tu nahisi kwenda kuzini.
Unahisi kwenda kuzini.
Nasikia hamu ya kwenda kuzini.
Kwa hiyo umeteswa miaka mingapi?
23.
Umeona hiyo vitu? Na ni binti mdogo tu. Sasa unakaa kwa nani Dar es Salaam?
Nilienda Dar es Salaam baada ya kuwa mtihani wangu wa kidato cha 4 nimefeli kwa hizo hizo roho.
Ndio.
Baadaye nikaenda Dar es Salaam kufanya kazi
Ukitokea wapi?
nikitokea Bukoba.
Wewe ni wa Bukoba.
Ndio
Kwa hiyo ulipofeli mtihani ukaona ukafanye kazi. Kwa hiyo huko Dar es Salaam unakaa kwa nani?
huko Dar es Salaam nilifikia kwa mchungaji mmoja. Kwanza kabla sijafika kwa mchungaji, kuna mtu nilikuwa namfanyia kazi. Baada ya kuishi naye tukawa tumeshindwana, nikaamua nikimbilie kanisani ili nikapate ukombozi. Nilipofika kanisani wakanivumilia, lakini baadaye shetani aliwavaisha roho na wao wachungaji wakanikataa.
Umesikia kitu nilikuwa nasema hapa? Kaambia akikaa kanisani faraka inatokea. Sio yeye, zile roho zinatenda kazi. Mwisho wanamuona kama mchawi, kama kwenda, kwenda. Anavyozidi kuumia ndio anavyozidi kufungwa. Kwa hiyo faraka ikatokea ikawaje?
Nikawa nikiwaelezea matatizo yangu nilionayo, wakaanza kuwa wananisaidia, lakini baadaye nikawa nikitoka labda nimeenda sehemu, nikirudi nakuta wamekaa wamenikalia vikao wakizungumza yale niliyowaambia, akisema kwamba huyu hata na sisi tunahisi kumshindwa.
Wanahisi kukushindwa sasa. Manake nguvu zao zinafika mwisho.
Ndio.
Asante Mungu amekufungua, na alikuwa ananiagiza nitakuombea siku 3. Sawa mama?
Amina.
Na kutoka sasa utaona mabadiliko makubwa, na mimi nitafanya kwa uaminifu kwa siku hizo 3. Utakuwa binti mzuri, utarudi saa nyingine kuripiti mitihani yako na Mungu atakusaidia.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Risaika.
Jaribu kufikiri ni mtoto wa kike. Mambo yamekuwa magumu, zile roho zinamfuata, akakimbia, amefeli form 4, amekimbia kwenda kutafuta kibarua. Yamkini mtu anayetafuta kibarua maisha kwao si imekuwa ngumu. Mtoto anasema nitafanyaje, wazazi naye labda wanateseka, nani wa kumsaidia mwingine, wacha nichomoke. Huyo huko naye anakimbilia nyumba ya sala. Ingekuwa na nia mbaya si angeenda kwenye madanguro, lakini anaenda nyumba za Mungu. Watumishi naye wamehangaika, wanaona sasa huyu, sasa huyu, huyu, haya sasa. Lakini huwezi kuwalaumu viwango, sema kiwango. Na umeitiwa nini? Umeitiwa nini? Kama umeitiwa kufungua watu, lazima uandaliwe gharama kubwa. Na ndio maana amekuja leo tu, mimi sijakaa naye muda, lakini leo amefunguliwa. Sasa nisikilize, kwa sababu unaenda kwenye kanisa letu lililoko Dar es Salaam, si ndio? Tutawasiliana na pastor.
Nitafanya siku 3, tukimaliza hali yako itakaa vizuri, utaangaliwa, na baada ya hapo kama una uwezo wa kusoma utaangalia utaratibu wa kusoma, nitatoa hizo fedha ili uendelee. Awaye yote kama ana shilingi 200 na 300 anaweza kanywa hata chai njiani kwa nia nzuri, mtupia hapo mpe. Maana sasa hii kataondoka kwenda kuchukua kosta za usiku kama alivyoagizwa, hata kama ametumiwa nauli. Fanya hivyo, itakusaidia. Maana mtoto wa kike sasa, angalia anavyoeleza. Saa ingine mambo mangapi, saa ingine hana hata sabuni. Fanya kwa moyo safi tu, na hiyo hela yako inenee mema tu, usinene mabaya juu ya huyu dada, maana kifungo kitarudi kwako mara 7. Nataka nikutahadharishe, maana maagent Mungu alikuwa anambia wengine wamejihuzurisha hapa maagent. Hapa ndio mwisho wako. Ukishaingia agent ukitoka ndio mwisho wako. Ndio mapigo yanaanza. Sasa ukinena mabaya ndio utaona, ndio utatofautisha, utajua hii madhabahu imeitiwa nini. Mwekee hapo, mfungie vizuri, alafu mtaangalia utaratibu kama kuna kapochi kingine kazuri aweze oh, ndio hako eh. Weka hapo. Tutaonana wakati mwingine. See you, see you.